Azimio la Bunge la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa namna alivyoongoza taifa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Corona, yani COVID-19. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 54(1) ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Januari 16, naomba kuwasilisha hoja kwamba Bunge lako tukufu lijadili na kupitisha azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa namna alivyoliongoza taifa letu katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya COVID-19 maarufu Corona. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na ofisi yako kwa kuruhusu kunipatia fursa hii adhimu ya kuwasilisha hoja ya kutambua na kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wetu, kwa jitihada, mbinu, mikakati madhubuti aliyoitumia katika kukabiliana na ugonjwa wa hatari wa Corona ambao umekuwa ni tishio kwa uhai na usalama wa wananchi hapa nchini na dunia nzima. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na ugonjwa wa Corona, Mheshimiwa Rais alitumia mbinu na mikakati mbalimbali ikiwemo kukataa kabisa kuiga mtindo, yani fashion, wa kufunga mipaka na kuwafungia wananchi wake wasitoke nje, tofauti na viongozi wa mataifa mengine waliofunga mipaka nchi yao na kuzuia watu kutoka nje, yani lockdown. Mheshimiwa Spika, uamuzi wa kufunga mipaka na kuwafungia wananchi ndani si jambo rahisi wala la kukurupuka, kwani uamuzi wa namna hiyo ungeumiza sana uchumi na wananchi na taifa letu kama ambavyo imetokea kwa mataifa mengine. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais wetu hakufanya hivyo na badala yake alibuni mbinu na mikakati ya kipekee katika kukabiliana na janga la Corona. Mheshimiwa Spika, licha ya kutambua madhara ya kufunga mipaka na kuwafungia watu wetu ndani, wapo baadhi wanasiasa katika nchi yetu waliotaka rais wetu aige mtindo huo ambao umesababisha mateso makubwa kwa wananchi kwenye nchi zilizotumia mtindo huo. Nafarijika kuona kwamba Mheshimiwa Rais wetu hakufanya hivyo kwa maslahi mapana ya usalama wa wananchi na nchi yetu. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na janga la Corona, Rais wetu alionyesha uongozi thabiti ambao umewezesha kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Corona bila kuwatesa wananchi na bila kuathiri shughuli za kiuchumi za nchi yetu. Mathalani, mbinu na mikakati aliyoitumia Mheshimiwa Rais wetu ilizingatia hali halisi na uwezo wa kiuchumi kwa wananchi ambao wengi wao kipato chao ni cha kujikimu, yani hand to mouth on daily basis. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia hali hiyo, Rais wetu aliruhusu shughuli za kiuchumi na baadhi ya shughuli za kijamii ziendelee kwa tahadhari ya kuwahimiza wananchi kuzingatia maelekezo na miongozo ya wataalamu. Mheshimiwa Spika, mbinu na mikakati aliyoitumia Mheshimiwa Rais wetu katika kukabiliana na janga la Corona ni pamoja: mosi, kuunda kamati maalum iliyoongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na kikosi kazi na cha kudhibiti na kukabiliana na janga la Corona. Mbili, kutenga hospitali na maeneo maalum ya kutoa huduma kwa watu walioambukizwa na virusi vya Corona. Tatu, kufunga kwa muda shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Nne, kusitisha shughuli zote za michezo, mikusanyiko, warsha na makongamano. Tano, kuwaondoa hofu wa Tanzania na badala yake kuwataka wachukue ugonjwa wa Corona kama magonjwa mengine, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa lilipunguza hofu na taharuki iliyokuwepo katika jamii. Sita, kukemea unyanyapaa, yaani stigma, kwa wagonjwa wa Corona na miili ya watu waliopoteza maisha kwa ugonjwa wa Corona. Tulishuhudia rais wetu akitoa tamko na kutaka wagonjwa wa Corona wahudumiwe kama wagonjwa wengine. Aidha, Rais wetu alielekeza mamlaka zake kuruhusu ndugu kuzika miili ya watu wao waliopoteza uhai kwa ugonjwa wa Corona.
kwa kufuatia mila na desturi zetu. Saba, kuruhusu shughuli za ibada kufanyika kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa na WHO na wataalamu wa Wizara ya Afya. Nane, kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kuomba viongozi wa dini kuwahimiza Watanzania kufunga na kumwomba Mwenyezi Mungu aepushe taifa na janga la ugonjwa wa Corona. Na tisa, kuwataka Watanzania kutumia mbinu mbadala kama vile kutumia dawa za asili ikiwemo kujifukiza. Mheshimiwa Spika, kutokana na mbinu na mikakati hiyo, taifa letu limeweza kudhibiti ugonjwa wa Corona, na ndiyo maana idadi ya wagonjwa na kasi ya kuenea kwa virusi vya Corona imeshuka sana. Sasa hatusikii tena vifo vipya vya wagonjwa wa Corona wala vifo vinavyosababishwa na ugonjwa wa Corona. Katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya COVID-19 kama ifuatavyo. Kwa kuwa mbinu na mikakati aliyoitumia rais wetu kukabiliana na janga la Corona ni mbinu rafiki na halisi kwa aina ya uchumi na maisha ya wananchi wetu, na kwa kuwa mbinu na mikakati hiyo imesaidia kuwalinda wananchi, kuokoa maisha ya watu wengi waliougua ugonjwa wa Corona na kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa huo, na kwa kuwa mbinu na mikakati aliyoitumia rais wetu imesaidia kulinda uchumi na wananchi na uchumi wa nchi yetu, na kwa kuwa mbinu na mikakati aliyoitumia Mheshimiwa Rais imeipa nchi yetu sifa na kuwa mfano wa kuigwa, yani model, na baadhi ya mataifa makubwa duniani na jumuiya mbalimbali za kimataifa. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais na serikali yake imeweza kukabiliana na janga la Corona kwa kutumia fedha zetu tofauti na nchi nyingine zimelazimika kukopa kutoka kwenye taasisi za kifedha duniani. Mheshimiwa Spika, hali hiyo imempelekea rais wetu, samahani Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hali hii imempelekea Mheshimiwa Rais wetu kuruhusu vyuo vifunguliwe kuanzia tarehe 1 Juni 2020 na wanafunzi wa kidato cha sita kurudi mashuleni kujiandaa na mitihani yao ya taifa. Mheshimiwa Spika, vile vile rais wetu ameruhusu shughuli mbalimbali za michezo, burudani ziendelee kwa kuzingatia miongozo maalum iliyotolewa na Wizara ya Afya. Hatua hii imerudisha furaha na kuimarisha afya zetu, afya ya watu wetu baada ya kuwa kwenye kifungo cha kukosa burudani kwa kipindi ambacho shughuli hizo zilisimamishwa. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika rais wetu ameruhusu kufunguliwa kwa anga la nchi yetu na hivyo kutoa fursa kwa ndege za kimataifa kuleta watalii na kuwekeza na wawekezaji mbalimbali nchini. Hatua hii ni ishara tosha kwamba si muda mrefu uchumi wetu utarudi katika hali ya kawaida. Mheshimiwa Spika, kutokana na upekee wa mbinu na mikakati ya kukabiliana na janga la Corona aliyoitumia Mheshimiwa Rais wetu kwa kuzingatia maelezo ya utangulizi, naomba sasa niwasilishe azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa namna alivyoiongoza taifa katika mapambano ya janga la Corona la homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya COVID-19 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mbinu na mikakati aliyoitumia rais wetu ya kukabiliana na janga la Corona ni mbinu rafiki na halisi kwa aina ya uchumi wa maisha ya wananchi wetu, na kwa kuwa mbinu na mikakati hiyo imesaidia kuwalinda wananchi, kuokoa maisha ya watu wengi waliougua ugonjwa wa Corona na kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa huo, na kwa kuwa mbinu na mikakati aliyoitumia rais wetu imesaidia kulinda uchumi wa wananchi na uchumi wa nchi yetu, na kwa kuwa mbinu na mikakati aliyoitumia rais wetu imeipa nchi yetu sifa ya kuwa mfano wa kuigwa, yani role model, na baadhi ya mataifa makubwa duniani na jumuiya mbalimbali za kimataifa, na kwa kuwa rais na serikali yake imeweza kukabiliana na janga la Corona kwa kutumia fedha zake tofauti na nchi nyingine ambazo zililazimika kukopa fedha nyingi kwa ajili ya kukabiliana na janga hili, na kwa kuwa Mbinu na mikakati iliyotumiwa na rais wetu imewezesha shughuli za kiuchumi na baadhi ya shughuli za kijamii kuendelea kama kawaida. Na kwa kuwa mbinu na mikakati aliyotumia Mheshimiwa Rais imewezesha Bunge kuendelea na majukumu yake kwa kujadili, kupitisha bajeti ya serikali, miswada ya sheria na hoja mbalimbali muhimu kwa wananchi wa ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo basi, Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wake wa 19 kikao cha 41 cha tarehe 9 Juni 2020 linaazimia kwa dhati kumpongeza Jemedari Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa namna alivyoiongoza taifa na mbinu za mikakati aliyoitumia kukabiliana na ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya COVID-19 maarufu kama Corona. Mbinu na mikakati hiyo imefanya nchi yetu kutoyumba kiuchumi na kuwezesha shughuli za maendeleo kuendelea kama kawaida. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naomba kutoa hoja. Asante. Nilichemka.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono sana. Asante sana Mheshimiwa Esther Mmasi kwa kuwa mtoa hoja kwa siku ya jioni ya leo.